Mtazamaji wa Jitambue Forum, karibu tena katika upande wetu wa mahojiano kutoka studio. Mimi naitwa Pius Joseph ama Mjomba Mjomba, na kama unavyojua hiki ni kijiwe chetu ambako tunakuwa tunakutana na vijana ambao wanajaribu kufanya mambo fulani ambayo ni chanya kwenye jamii na ambayo yanatujenga sisi au kwa namna moja ama nyingine yanatufundisha namna ya kuwa vijana ambao tunajitambua, au sio? Leo niko na wageni, niko na mgeni, ingawa niko na wageni isipokuwa tutafanya nao interview kwa wakati tofauti tofauti. Kwa naanza na jamaa ambaye ni kijana mwenzetu, mimi namfahamu, ni mtu mmoja ambaye kwanza ni mcheshi sana, alafu yani anapenda kutengeneza network.
No,
Yaani ukikutana naye huwezi ukapitana naye eti anakuona una sura ya kutabasamu tabasamu afu asikuongeleshe, yani kwake yeye haiwezekani. Jamaa anaitwa Boniface Daudi Maduhu Njanda ama MC Njanda. Baba, jina limejaa hili. Yeye ni MC, lakini pia anasema ni activist. Activist kwa Kiswahili ni
mwanaharakati.
Mwanaharakati ambaye mambo ya dini na jamii kwa sana sana.
mwanaharakati ambaye anadili na jamii, si ndio?
Yeah.
Network, alafu mjasiriamali.
Networker, yes. Mjasiriamali, yeah.
Asante sana. Mimi si kama mnajua, wakati mwingine huwa tunafahamiana juu juu, lakini vizuri kama watu wakifika hapa, kila mtu anayefika hapa akajaribu kutueleza kwa undani hivi vitu vyote alivyovitaja. Kwa mfano kama unamuona Boniface anasema ametaja kazi nne ambazo anajihusisha nazo. Kwa hiyo nadhani tumpe nafasi yeye aji introduce vizuri, atuambie mwanzo wa haya yote anayoyafanya na ni kwa nini anayafanya na ni kwa nini kama kijana asingeamua kurelax tu akasubiri kesho, ameamua kuyafanya yote leo. Boni, karibu.
Yeah, nashukuru sana Mr. Pius na nashukuru sana kwa mwaliko katika studio yako ya Jitambue Forum. Na kama ulivyojitambulisha mwanzo kwamba naitwa Boniface Daudi Maduhu Njanda na maarufu kama MC Njanda. Ila hilo jina la shule mimi basically naitwa Boniface Daudi Maduhu.
Boniface Daudi Maduhu, MC Njanda, ni ipi ni brand yako?
Daudi Maduhu. Yeah, hilo ni jina ambalo lipo kwenye passport.
Kipi kinakubeba zaidi?
Brand yangu mimi ni MC Njanda.
MC Njanda, okay.
Lakini jina la shule la kwenye passport ni Boniface Daudi Maduhu. Na sasa nitakwambia kwa nini.
Jina la kupandia ndege.
Yeah.
Okay.
Mimi nilipenda kujiita MC Njanda kwa sababu ni jina la babu yangu. Na mimi pindi nazaliwa mpaka nakua, babu yangu siye kumuona, hata picha siye kuiona. Kwa hiyo maana babu yangu mimi alifariki zamani sana. Na zamani enzi hizo vijijini huko hapakuwa na kamera wala nini. Kwa hiyo hakuna hata rekodi yoyote ya mzee, yani babu yetu MC Njanda. Kwa hiyo nikaona why not, kama kwa nini sasa yani jina la mzee Njanda sasa yani tulikuze sisi kama yani wajukuu na familia kwa ujumla tulikuze by MC Njanda. Kwa hiyo nikaamua bwana MC Njanda iwe yani AKA yangu ya kazi ambayo nafanya.
Yeah. Okay.
Yeah.
Na kwa nini unafanya hii? Kwa nini vitu vyote hivi vyote vinne?
Yeah, vitu vyote hivyo nafanya ni kwa sababu zifuatazo. Actually mimi nimemaliza chuo, nina bachelor degree ya Human Resource Management. Lakini baada ya kumaliza chuo, unajua unakuwa una seek for employment na nini.
Yeah.
Lakini mambo yakawa yanaenda ndivyo sivyo. Kisa katika kwenda mambo kwenda ndivyo sivyo, sio tu kukaa nyumbani ili uboteke. No, yeah, nikawa naangalia mimi
Ngoja, mambo yakienda ndivyo sivyo, sio kukaa?
sio kukaa nyumbani uboteke.
Okay.
Yes, so, lazima ujishughulishe.
Na
Sasa uangalie what's plan B, unaona? Wanasema plan A ikifeli kuna plan B, C, D mpaka Z, si ndio? Kwa hiyo mimi nikaamua kuchukua plan B na kuendelea. Unaona? Niliamua kujiangalia kwanza mimi kama mimi yani nina kipaji gani ambacho yani cha kujipambanua mimi kama Boniface, nina kitu gani ambacho naweza nikakipresent kwa jamii na jamii ikanielewa. Nianza kufikiria most of watu wengi sana ambao mimi marafiki zangu waga nikaa nao wananiambia, da, huyu jamaa unaongea sana, huyu jamaa ni mbishi sana, huyu jamaa anapenda sana kubishana. Sababu napenda sana, nashabikia mpira actually. So walipokuwa napenda kwamba napenda sana kuongea, nikasema ah, kumbe naweza kumbe kupitia kuongea naweza nikawa MC. Lakini pia hiyo ni factor moja. Factor ya pili ambayo imefanya mimi nichukue maamuzi ya kuwa MC ni kwa sababu mimi niona ile industry ya MC, ma MC wengi wapo smart sana. Unaona? Yaani na mimi napenda kuwa smart.
Na unapenda kuwa smart.
Yaani I always napenda kuwa smart. Actually sio kama mimi napenda kuwa smart, ila watu gani wananiambia, bro you look smart. You look, umevaa hiyo umeenda sehemu fulani, kwamba bro you look smart. Toka niko chuo wapi shule hivyo. Kwa hiyo nikasema mimi naweza nika connect na hii kwamba mimi naweza naongea sana afu kwenye usmart nipo, kwa hiyo kama ma MC walivyo, kwa nini nisiwe MC? Unaona? Kwa hiyo hapo harakati za MC zikaanzia. Lakini back in days shule ya advance nilikuwa na host events za shule za labda TYCS wafanya nini, yani nilikuwa na host events. Naenda chuo the same, nilikuwa na host events za career day, labda research competition, nasikia competition na nini, unakuwa una volunteer tu unabana wewe ni host. Unajua zile
Kwa hiyo kuna nguvu kubwa sana kwenye hivi vitu ambavyo tunakuwa tunavifanya huko nyuma.
tunafanya huku nyuma, yes.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo zile hasa zile za shule nilikuwa naambiwa wow, unaweza kuwa MC. Naambia ndio, lakini mimi nafanya kama yani kwamba yani kama passion, yani kwamba nini?
Yaani kama nimependa, lakini mtu akwambia hapa tutakuwa shilingi 30,000 au 40,000. Nasema ha, kumbe inaweza kanilipa hii. Unaona eh? Kwa hiyo unakuta automatic nafanya afu nalipwa. Kwa hiyo unasema ah, kumbe inaweza kaniingizia pesa hii. Unaona? Kwa hiyo nikaona hiyo ni plan B. Unaona eh?
So hapa kuna possibility kipindi hicho ulikuwa uko bado shule, si ndio?
Bado niko shule, niko chuo.
Kwa hiyo kumbe inawezekana mtu kubeba huu mfumo wa formal education at the same time ukawa unapata hii elimu ya maisha, eh?
Elimu ya maisha mengine, yes.
Okay.
Kumbuka pia ujue elimu ya shule ni hiyo ni moja, lakini kuna elimu nyingine ambayo kuna degree nyingine ipo mtaani. Kuna elimu ya mtaani mimi naona kwa sasa hivi ni bora kuliko elimu ya shule. Mimi kuna muda pindi natafuta kazi, kuna muda nianza kuregret kwa nini nilisoma mpaka huko mpaka chuo. Wakati kuna watu, kuna wanafunzi zangu tumezaliwa form 4 wenyewe bado hawakuwa na pasi za kuwapeleka mbele, wakiingia mtaani sasa hivi wana maisha mazuri tu.
Okay.
Wamejenga, wameoa, wengine wana magari. So you find like nime waste a lot of time huko shule. Lakini siwezi kujutia sababu tayari ishatokea. So na tu inabidi tu ni focus kwa vitu ambavyo ninacho tayari mkononi.
Yeah, ndio. Umeona, kwa hiyo hapa inawezekana kabisa ulikuwa unakamilisha ndoto ya wazazi wako, eh?
Yes.
Okay, tuendelee.
Okay, back to kwenye activist. Mimi nimesema pia kama mimi ni activist sababu ninapenda sana kufanya shughuli za kijamii. Na napenda sana kuangalia opportunity ambazo zipo kwenye yani zinaniface mimi. Kwa imepita kama miezi mitatu nyuma nili apply program moja inaitwa YALI Regional Leadership Center, YALI Regional Leadership Program ambayo inafanyika Nairobi kwa East and Central Africa. Baada ya kuapply ni apply tu kama najaribu. Lakini baada ya kuapply nikapata. Ilikuwa ni mara kwanza na apply kwa ajili ya regional ya Nairobi Center, lakini nilipata. Lakini nilisha apply kama mara tatu Mandela Washington ambayo inafanyika Marekani. Sababu mimi my dream, katika dream yangu mimi katika maisha yangu ni kufika nchi hizi mbili duniani ambazo sasa nazipenda, Marekani na Uingereza.
Uende uzamie au ufike tu rudi?
Sio tu kwa kuzamia, sio kuzamia, either nimeshakuwa na pesa niende nikatalii, ama labda niende kwenye exchange program yoyote au nipate opportunity yoyote inipeleke mimi kule. Yaani ndio nchi ambazo nazipenda mimi. Na Uingereza kuna sababu kwa nini nataka niende Uingereza.
Ndio kwanza kuuliza kwa nini uende?
Yeah, okay. Uingereza kwa sababu nataka niende Uingereza sababu mimi nashabikia klabu ya mpira inaitwa Chelsea. Unaona? Na Chelsea makao yake makuu yupo London. Kwa hiyo mimi katika toka niko mdogo, niko shule, nilikuwa natamani sana nifike London.
Okay.
Yaani natamani sana nifike pale London pale niangalie hata moja kati ya mechi ya Chelsea. Hata na timu yoyote. Ndio dream yangu. So unaweza ukakuta kwamba ile ni passion ambayo uko nayo kutoka utotoni inakuwa inakupush, inakupush, inakupush.
Okay. Nimependa sana hiyo dream yako ya kutaka kwenda Uingereza ama na Marekani.
Yes.
Kwa sababu umesema Uingereza kwa sababu klabu ninayoipenda iko kule. Marekani kwa sababu ya nini?
Yes. Marekani kwa sababu Marekani kila mtu anafahamu kwamba ni yani ni strongest country, yani kwamba yani kiuchumi hata yani vitu vingi, yani tunaona kama vitu vingi vinatoka Marekani.
Duniani.
Hata na yes.
Okay, swali langu la msingi kama kijana wa Tanzania ambako sasa hivi tunapoangalia tunasema kwamba Afrika inapigana kuwa sehemu, yani lijikwamue kuwa bara ambalo ni kubwa, yani kwamba tunataka watu wa nje ya Afrika wajue kwamba Afrika ni bara ambalo limebarikiwa na lina watu ambao wako blessed.
Yes. Yes.
Tuanze na Tanzania. Ndoto yako kubwa ni kwenda nje kuangalia hizo sehemu.
Yeah. Yes. Yes.
Tunazo sehemu nzuri sana na nyingi sana Tanzania.
Yes.
Ushawahi kufikiria labda kwenda kuzifahamu kwanza umalize nchi yako ndo uende nje, kwa sababu tunasema charity begins home?
Okay, kwa tu sio kijua Mr. Pius, mimi hapa Tanzania nimesafiri sana. Actually baada ya kumaliza chuo nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni ya bro wangu inaitwa Nicot Company inahusika na usafirishaji wa mizigo. Kwa hiyo nimesafiri sana na mafuso, malori ya kupeleka mizigo sehemu mbalimbali Tanzania. So nimesafiri sana. Kwa hiyo unaweza kukuta sehemu nyingi za Tanzania nimeshaenda. Yaani sehemu nyingi za Tanzania nimeshaenda.
Sehemu nyingi za Tanzania, lakini sehemu nyingi nazungumzia vitu ambavyo vinaitangaza Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Kasoro nchi hizi, kasoro mikoa mitatu tu ambayo sijaenda. Yes. Okay.
Umeshaenda zote?
Nchi sehemu zote za Tanzania nimeshaenda I've been to Serengeti. Nimeshaenda Serengeti, nimeshaenda Saadani,
Umeshapanda mlima Kilimanjaro?
mlima Kilimanjaro nishapanda mita 100, lakini sijafika mpaka kilele, nishapanda mita 100 ni kwa sababu
Kwa nini usiwe na dhamiri desire kubwa ya kupanda mlima Kilimanjaro ambacho ndo cha kwako, uwe na choice ya kwenda?
yes, ujue kwa mtu yoyote ambaye amesha kwenda kwenye historical site yoyote huwa ana dream ya kurudi tena siku nyingine. Kwa hiyo mimi ipo siku nitarudi tu, ipo siku nitarudi.
Kwa nini hujalitaja wakati ndo dream kubwa na Afrika na Kilimanjaro ni kitu ambacho that's our pride, yani unajua?
Of course, unajua kila mtu huwa ana vitu ambavyo vitu priority zake, si ndio?
Yeah.
Labda mimi labda kupanda mlima Kilimanjaro sio priority yangu. Napenda labda niende Serengeti, Ngorongoro, ni kwenye mbuga za wanyama, you see?
Umeona haya maisha yalivyo, umeona haya maisha yanavyotupeleka, eh?
Yeah, unajua maisha kila mtu anakuwa na vitu ambavyo ana vipaumbele vyake, yes.
Ambavyo anavipenda, yeah, I understand.
Yeah, ikitokea imekuja Chelsea hapa ikaja uwanja wa Taifa, hata kama ni shilingi 100,000 nitajichanga niende.